Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Headlines, niko na Nassoro Yanga hapa kwa ajili ya kuzungumza taarifa za kimichezo ambazo zinachukua nafasi. Nassoro, uko vizuri?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Poa kabisa.
Nipo poa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imerudi salama salmini, tunaona sasa hivi inaingia kambini kujiandaa mechi inayofuata.
Imeshamalizana na Prison kwa ushindi wa goli moja, ushindi wa bao ambao limefungwa katika kipindi cha pili dakika kuelekea mwishoni kabisa wa mchezo. Young Africans kuondoka na pointi 3. Depu amekuwa mfupa hatari sana katika eneo la kiwanja. Ushindi wa Young Africans, Depu amewapa pointi 3. Unazungumziaje kwanza mchezo wa Prison tukielekea kwenye mchezo wa Azam Football Club?
Kwanza mimi niwapongeze Prison. Prison niwapongeze, wamekuja kuleta mechi nzuri, watu wameangalia mechi, lakini na nawasikitikia kwa sababu hela waliahidiwa wameenda kuitema, wameenda kuikosa. Kwa hiyo sisi tunawapongeza, sisi tumechukua alama tatu tumeondoka. Kwa sababu sisi tulijua ile mechi itakuwa ngumu. Kwa sababu tripu zote anazohangaika Prison, sisi tulikuwa tunajua kuwa ana maagizo maalum. Kama akapewa maagizo hazunguke. Kwa hiyo kazunguka, lakini kaja akachukua chuma kaondoka zake. Kwa hiyo waliomwagiza sisi tunajua, kwa sababu sasa hivi mashabiki wa Simba wana kazi mbili. Mashabiki wa Simba kwanza waombe Mungu timu yao ishinde. Alafu pili, mashabiki wa Simba waombe Mungu Yanga ipoteze. Ila sisi Yanga tunaomba Mungu timu yetu ishinde tu. Ndio kuna tofauti kati ya shabiki wa Simba na shabiki wa Yanga.
Lakini zote dua
Watajua wao, ndio nakwambia utofauti wa shabiki wa Simba na Yanga sehemu moja. Shabiki wa Yanga yeye anaomba timu yake ishinde. Shabiki wa Simba ana maombi mawili. Anaomba timu yake ishinde, alafu anaomba Yanga ifungwe. Huyo ndio shabiki wa Simba.
kwa ajili ya kusogelea zile pointi 5 ambazo unamzidi.
Pointi 5 hawawezi kuzipata shehe wangu, nimekuambia. Watanusa pointi 5 mpaka ubingwa. Watanusa pointi 5 mpaka ubingwa, hawauoni.
Lakini bado mapema Nassoro, ukiangalia hata duru la pili kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga, kwa upande wa Azam bado.
Wewe unazungumza bado, sisi tunasema tayari.
Kivipi?
Kwa quality ya timu yetu, sisi kwanza tunapenda timu zije kama Prison. Si ushaelewa? Angalau wenzetu wakikutana na mechi tafu wanalalamika wale watoto wametumwa. Sisi tunawataka watu waje kama Prison. Mechi kama zile sisi tunazipenda. Si ushaelewa? Ukimzungumzia Depu umezungumzia goal machine. Si ushaelewa? Ukimzungumzia Depu unamzungumzia goal machine. Ana goli 6. Ana goli 6 kasoro goli 2 ampate anaongoza kwa magoli. Na inshallah Mungu akipenda mechi inayofuata anaenda kumkuta.
Mechi dhidi ya Azam.
Inshallah Mungu akipenda tunaenda kumkuta. Sisi tunajua mechi ya Azam na Yanga inaenda kuwa mechi ni ngumu mno. Sisi tunajua, kama jana nilikuambia, jana mimi nilianza kuongea na nyinyi nilikuambieni mechi ya Yanga na Prison ni mechi ngumu sana. Tofauti na mashabiki wengine wanavyoitegemea. Na jana umeenda kuiona mechi ni ngumu. Sio, nakwambia tena, na mechi ya Azam ni ngumu mno kwa sababu hizi mechi zinashiriki na ulozi.
Rozi tena Nassoro.
Ya, yani hawa wanasaidiwa ulozi. Angalia Simba walivyocheza na Yanga. Sawa. Yule beki wao alienda kufungiwa jinsi alivyomwaga dawa. Na kukumbusha, kaiangalie mechi ya Simba na Yanga, yule beki alivyoenda kumwaga ulozi. Kaiangalie mechi ya Singida, Simba alivyoenda kumwaga ulozi. Kaiangalie mechi ya Prison, kitu alichokifanya Simba ndicho ameenda kukifanya Prison jana. Jeremia Juma, sawa, na mwenzake wa Fuadi nani alicheza hadi Kongo Karuye. Aliwahi kuwafunga George Mpole.
George Mpole.
Ndio wale walienda kumwaga. Ila sisi tunashangaa masaa 72 bado ipo kimya. Sio, kila mtu aliona mechi inakaribia, wanavotoka kuingia mechi inakaribia. Angalia vitu gani walivyovifanya. Ila sisi tumekuja na operation ondoa ulozi Tanzania. Yanga Afrika wamekuja na operation ondoa ulozi Tanzania. Na ulozi utaenda kuondoka ndani ya ardhi ya Tanzania. Sisi tunajua mechi ya Azam itakuwa ngumu mno kama mechi ya Prison. Hila tunaenda kushinda.
Nassoro, hauamini kwa quality ya uwanjani, hauamini kwa vitu ambavyo vinaendelea katika dakika 90 kwenye eneo la pitch, unaamini kupitia nguvu ya ulozi?
Sio naamini, tunaona.
Maana kuamini ambacho kitu ambacho ukioni. Simba na Yanga umeona Simba walivyomwaga design ile ile. Simba ameenda kumwaga design ile ile mechi na Singida. Na ndio maana nikakwambia jana Prison walikandamizwa, walikuwa na mtu nyuma. Kitendo walivyomwaga Simba na Prison ndivyo walivyoenda kumwaga vile vile. Kwa hiyo maana yake hawa wanatumia mtu huyu.
Leo wanatumia mtu mmoja kivipi?
Mtu huyu mmoja. Nimekuambia kamwangalia George Mpole na Jeremia Juma. Mechi inataka kuanza wamefanya nini? Kwa sababu Azam TV si ipo, mechi zinaonyeshwa, kamwangalie George Mpole na Jeremia Juma. Mechi inataka kuanza wamefanya nini? Hivyo walivyofanya wale, kaangalie mechi ya Yanga na Simba. Wachezaji wa Simba walifanya nini? Hiyo hiyo, hivyo hivyo kaangalie mechi ya Simba na Singida, ndio utajua kama Prison alitumwa kuja kucheza na Yanga. Na jana watu hapo uwanjani tumeona jopo kubwa lililotoka Singida lililokaa chumba maalum Dodoma. Sisi tunapenda design hii. Sisi hatuchukii. Sisi tunapenda design hizi. Yaani mechi za design hizi sisi Yanga tunazipenda. Sisi leo kwa sababu sisi tumeandaliwa ndio wakombozi wa nchi hii. Yanga Afrika ni wakombozi wa nchi hii. Kwa sababu hata bodi ya ligi Yanga mwanaume peke yake ndio aliyopeleka barua anataka majibu sahihi. Na mpaka leo majibu hajafanyaje? Hajapatikana. Kwa hiyo tumekuja na swala operation ondoa orozi Tanzania.
Nassoro, jana mapema sana tulikuwa tunazungumza kuelekea kwenye mchezo wa Prison dhidi ya Young Africans na tulikuwa tunaelezea kuhusu uwanja wa Dodoma pale, uwanja wa Jamhuri. Pengine umekusurprise nini ambacho umekiona, na ulikuwa na malalamiko makubwa kusema kwamba mpira mzuri hatutaushuhudia.
Bado uwanja mbovu. Ulikuwa uone zikipigwa pasi zinadunda dunda. Sisi kwenye quality ya uwanja ule tushapita. Kama shirikisho linasimama linatuambia ligi yetu nafasi ya 6. Sawa? Kama shirikisho linatuambia ligi yetu nafasi ya 6, basi kuna hatua kuchezea viwanja vile ushapita. Si ushaelewa? Ila tuachane huko, sisi tunaizungumzia mechi. Si ushaelewa? Tunaizungumzia mechi. Prison wale si waliocheza na Simba. Si ushaelewa? Prison wale sisi tunawapa pongezi. Kama wangekuwa tokea ligi imeanza Prison wanacheza vile, sasa hizi Prison ipo nafasi ya pili au ya tatu.
Kuna mabadiliko makubwa Prison alipokutana na Young Africans.
Kuanzia mechi ya Azam na mechi ya Yanga nimeona kama wataendelea. Sidhani kama wataendelea. Kama wataendelea na mechi zinazofuata, basi kule chini kule watatoka. Ila kama walipangiwa waje kwa Yanga na Azam tu, basi mwakani hatutowaona. Na sisi tunampa ahadi alichokifanya Dodoma mzunguko wa pili, kama yupo hatua kuondoka tunamshusha.
Namshusha Prison.
Na kuambia tena, kwa sababu kuna mechi ya marudiano, kama akakalia kutikavu hata sare hatumpi. Waislamu wanakuambia alikiswaso haku, yaani kulipa kisasi ni haki.
Kama mnahisi mna maadui wengi sana Young Africans.
Bila maadui huwezi ukawa bingwa. Lazima sisi tulijua hii tunaenda kutafuta mara ya 5 mfululizo. Sisi tutajua kwa shirikisho hawapendi Yanga iende kuchukua kombe mara ya 5. Sisi tunajua. Na ndio maana kamati masaa 72 inaangalia huku inatoa adhabu, huku inapunguza. Si ushaelewa? Refa tokea mechi na Singida mpaka leo masaa 72 bado hawajakaa. Sasa hii sio masaa 72, lakini mechi ya Yanga na Simba hii masaa 72 ilikuwa VAR.
Fanya maamuzi haraka.
VAR maamuzi yametoka haraka na imekuwa VAR imeenda kuthibitisha goli. Kwa sababu sijawahi kusikia duniani kamati yoyote inaenda kuthibitisha goli zidi ya masaa 72, maana wamekuwa VAR. Wamemwambia Simba lile goli lilikuwa la haki, alafu pointi 3, pointi zimegawana 1-1.
Tuelekee kwenye mchezo wa Azam Football Club dhidi ya Young Africans, mchezo ambao Azam watakuwa ni yupo nyumbani kwa maana ndio atakuwa mwenyeji wa mchezo, lakini Young Africans atakuwa mgeni pale Benjamin Mkapa. Pengine nini ambacho unakitazamia kwenda kwenye mchezo wa Azam?
Kwanza na wasi na kuwashauri mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu wa Young Africa. Sasa hivi kila mechi ya Yanga ni fainali. Hakuna kusema hii mechi ya kiongozi. Hakuna kusema hii mechi sawa ya shabiki. Hakuna kusema hii mechi ya wachezaji. Hii mechi inatuhusu wote. Unaona watu wanavyomwaga dawa. Hakuna shabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga anakosa kuona. Kwa hiyo kama wewe unaweza fanya. Kama wewe unaona ukikalia ndimu Yanga inashinda, kalia. Hakuna muda wa kucheka na nyani usoni. Si ushaelewa? Tunakwenda kwenye mechi ya Azam. Tunaenda kucheza na shangazi mtu wa mtu. Sio mechi nyepesi. Kwa sababu kuna mama na shangazi. Tunaenda kucheza na shangazi, mama naye ataenda kumsupport wifi yake. Hii mechi maana tunaenda kucheza mama na shangazi. Mama ataenda kumsupport shangazi yake. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ngumu. Inabidi tujipange. Na pili, tujipange kwa sababu wachezaji wetu watakuwa na siku hizi mbili tu. Siku mbili tu. Leo Ijumaa, maana ndo wamerudi leo. Sawa? Maana inabidi wasipumzike. Wafanye zoezi kwa sababu kesho Jumamosi hakuna timu itaenda kufanya mazoezi ya nguvu, Jumapili kuna mechi. Kwa hiyo siku ya mazoezi ni ya leo tu. Jiulize leo anaweza kufanya mazoezi?
Na wakiwa na uchovu wa safari.
Wakiwa na uchovu wa safari, maana mechi wamemaliza jana usiku saa 4, leo alfajiri saa 11 wamechukua treni. Saa 3 saizi wamefika, mazoezi wanaenda kuchezaje? Kwa hiyo tunategemea mechi inaenda kuwa ngumu. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutaenda kupata pointi 3. Kwa sababu shabiki wa Simba ana maombi mawili. Anaomba timu yake ishinde, anaomba Yanga ifungwe. Shabiki wa Yanga anaomba timu yake ishinde. Kuna utofauti kati ya shabiki wa Simba na shabiki wa Yanga.
NASSORO, alionekana Ibrahim Bacca kupata majeraha katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, pengine akakosekana kwenye mchezo dhidi ya Azam Football Club. Nini ambacho unapenda kusema? Namba za majeruhi kwa upande wa Young Africans kama Bacca naye atakosekana zitakuwa nyingi. Nini ambacho unakiona pengine?
Kwanza nilisikitika mechi ya jana. George Mpole ni alitumwa kabisa aende kumuumiza Ibrahim Bacca. Kama ulitizama mechi, George Mpole alitumwa kwenda kumuumiza Ibrahim Bacca kwa sababu kaenda kumchezea alafu tatu Ibrahim Bacca pasio kuwa na sababu yoyote na kadi ya njano hajatoka. Ila yote sisi hatuangalii. Kakosekana leo hii tunazungumza, jana Pacome anafika mechi ya 4 kakosekana. Yanga mechi kaenda kushinda kachukua pointi. Jana inafika mechi ya 3 Jobu kakosekana. Yanga anaenda kushinda mechi. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi hata kama akikosekana Ibrahim Bacca, Yasinki yupo. Sio? Yasinki yupo. Yasinki ataenda kuziba nafasi. Si ushaelewa? Yasinki ataenda kuziba nafasi. Ni maana ndio maana yake Yanga inaonyesha kuwa ina quality ya wachezaji. Kwa hiyo sisi hatuna shaka kama Ibrahim Bacca anaweza kukosa. Sisi tuna quality ya wachezaji. Kwa hiyo hata Bacca akikosekana atacheza Yasinki na Azamu anaenda kufa mechi.
Azam anakufa.
Na Azamu anaenda kufa mechi.
Ibenge anawatamani sana Young Africans.
Ibenge kamwambie kama Ibenge anaitamani Yanga, kamuulize Pemba alifanywa nini na Yanga.
Anawatamani sana Young Africans.
Yeye Ibenge si anaitamani Yanga? Kamuulize Pemba alifanywa nini na Yanga.
Lakini ilikuwa rahisi hata kidogo.
Kwenye kushinda hakuna mechi na kwa yetu umeshinda kirahisi. Sawa, hakuna kushinda kirahisi. Kwa hiyo sisi tusumbue, hadi sijui kafungua kitabu, sijui kafungua nini, lakini kazana sisi. Ibenge unasema kafungwa kwa tabu. Ila Ibenge kazana sisi. Wewe unasemaje kafungwa kwa tabu? Kwa hiyo hata Prison jana kafungwa au hajafungwa kwa tabu?
Kwa tabu.
Ndio sawa na Azamu kafungwa na Yanga. She wangu nia na mazumuni yetu sisi, hizi pointi hapunguzi mtu. Sisi tunajua watu wanaungana, Sisi tunajua watu wanaungana, ila uongozi weledi wa Yanga Afrika, kamati tendaji ya Yanga Afrika ilivyokuwa pamoja, mashabiki wa Yanga na wanachama pamoja, wazee pamoja na timu yetu, tunaenda kuchukua tena baki tubaki mara ya 5.
Kupitia kwa Hashim Ibwe, msemaji wa na afisa habari wa Azam Football Club, wamekiri wazi kama Young Africans ni wakubwa kwao na wao wanaingia kwenye mchezo kama underdog. Watu wengine wanautazama kama mtego.
She wangu, labda nikuambie, sisi huwezi kutuambia Hashim Ibwe kaongea wao underdog, Yanga wakubwa. Wao wanaingia kama underdog, hatutege sisi. Sisi hatutegwi mitego hiyo. Labda nikwambie, na sisi hatuiogopi timu yoyote. Sisi hatuiogopi timu yoyote. Aongee, ajichekeshe, ajinunishe, Jumapili ndio tutaenda kuongea. Sisi tunaenda kuambia kitu kimoja, watambue uwepo wa Depo ndani ya ligi hii. Watambue uwepo wa Depo ndani ya ligi hii. Wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo, kama kuna mchezaji anamfikia Depo kwa magoli, mimi nakugea 10,000 ukanywe chai. Depo jana mechi za ligi kuu katimiza mechi ya 4. Mechi ya ligi kuu tokeaje mechi ya 4? Ana goli 6. Na anaongoza ufungaji bora, ana goli 8. Kwa hiyo tunategemea kiatu anaenda kuvaa Depo. Pili kawaambie mashangazi, yule Alani Okello walikuwa wanamuongelea wanamuona au hawamuoni? Sisi Alani Okello hatujamsajili kuja kufunga. Sisi Alani Okello tumemsajili kuja kufanya kazi ile. Anaweka, anatema, Depo anaweka. Kawaambie yule ndo anaitwa Alani Okello Star Boy.
Shukrani sana Nassoro.
Asante.